Kwa mawazo ya moyoni Mola wetu Bwana, sisi tunauguzano ya ilahi we Mola wo, twakuomba we Mola we, twakuomba we Mola we, na hiki kikao chetu na haya maneno yetu wala hayana kinyume, sote tunaomba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, wapenzi wa masomo yangu, asanteni sana na mwabeja sana, mwabeja sana. I am Dr. Haji Soda ya Ngeni, Dr. Haji Soda ya Ngeni, asanteni sana. Leo nina jambo moja ya msingi sana ambalo nahitaji kuongea na wataalamu wa tiba za asili. Kuna usemi unasema ukiaminiwa aminika. Wataalamu wa tiba za asili kwa sasa hivi, hakika serikali yote, dunia yote inawatambua, inatutambua na mimi nikiwemo. Lakini kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vinatakiwa kuweza kuvirekebisha au kujirekebisha sisi ili tuwe wataalamu kweli wa tiba za asili, tusiwe waganga wa kienyeji. Unajua kuna vitu mara mbili vinatofautiana. Kuna mtaalamu wa tiba za asili, kuna mganga wa kienyeji, kuna mganga wa jadi, kuna mganga kuna mkunga wa jadi. Hivi vitu ni kuviangalia sana. Mzee Magufuli alitupa kipaumbele sana. Kaja mama yetu Mama Samia Suluhu ametupa kipaumbele sana, tena sana tena sana tena mno. Na mpaka sasa hivi wataalamu wa tiba za asili ambao tuko wengi tunajaribu kujitahidi sana kusajiliwa. Na kitu ambacho nahitaji kukisema ni kwamba tunaomba kujisajili kwa sababu kuna palanja ambalo linaweza likaja halafu ikaonekana kwamba wataalamu wa tiba za asili tunakuwa makaidi, tunakaidi amri za serikali yetu. Lakini wengine wanasema ni ukosefu wa pesa, wengine walishatoa pesa na wakapigwa. Umeona kitu kama hicho? Wengine walitoa pesa za vibali wamepewa salary slip, mpaka saa hizi vibali ni miaka 6, wengine 10. Hizo vitu zipo. Ndio maana tukatengeneza kwamba ni lazima uwepo umoja wa wataalamu wa tiba za asili. Ndio maana yakawekwa mashirika mbalimbali kwa ajili ya kusimamia tiba za asili. Sasa basi, na mimi nikiwa kama kiongozi wa wataalamu wa tiba za asili, ningeomba wataalamu wenzangu tuwe na vyama vyetu, pia serikali itutambue, pia tufanye kazi kulingana na mwenendo wa sheria yetu ya Tanzania. Inatutaka tufanye nini na haitutaki tufanye nini. Mimi kama mimi ninaambiwa kazi fanya, kila kitu fanya, ila usifanye hivi usifanye hivi, lakini nikakaidi, hata kama nitachukuliwa hatua hapo hakuna utetezi. Lakini mimi katika shirika langu una uwezo wa kuonewa, iwe umeonewa na mgambo, iwe umeonewa na polisi, iwe umeonewa na mtendaji, iwe umeonewa na mteja wako mwenyewe, basi tunaye wakili ambaye anaweza akasimamia jambo lako na likamalizika kwa uzuri kabisa, hata kama umedhulumiwa. Mmefanya kazi na mtu kakuahidi tufanye 1 2 3 4 5, nitakupa kiasi fulani. Tuwe na tabia ya kuweka kumbukumbu na maandishi na yeye asaini.
Nimemkopesha kadhaa kadhaa kiasi kadhaa basi. Lakini atakapokuwa amekiuka hilo swala, nione mimi, nitafute mimi, nitajua jinsi gani nikusaidie, kwa sababu rais wetu, wabunge wetu, na waziri mkuu wetu, makamu wa rais wetu hahitaji uonevu. Wanapinga sana uonevu, wanapinga rushwa, japo hivyo vitu kuna kila mtu. Mfano, kuna mtu mmoja nilikuwa naongea naye, ni kiongozi mkubwa tu, akaniambia kwamba rushwa, kuna mtu ambaye toka alikotokea amezoea udokozi dokozi, kwa hiyo rushwa kuimaliza moja kwa moja ni mtihani, japo kwa sasa hivi imepungua kiasi kikubwa sana. Lengo langu la kusema hivi ni kwamba hebu wanachama ambao mko katika shirika la dawa na ulinzi wa mazingira TRAMEPRO, ninahitaji tuweze kuwasiliana ili niweze kuwapa utaratibu wa kupeleka mashtaka yako, utapeleka wapi iwapo utakuwa umekumbwa jambo zito ambalo ni la uonevu. Na pia vile vile tumetengeneza umoja wa wataalamu wa tiba za asilia ambao tunatoa shilingi 20,000. 20,000 unakuwa unatoa 20,000 kila mwezi, na hiyo pesa inakuwa inawekwa. Ina maana wewe ukisema kwamba bwana, sasa hivi mimi ninahitaji kununua mashine ya kutengeneza labda dawa za tiba, nahitaji kununua mashine kwa ajili ya kusagia nini, utaaminika, utakopesheka kwenye kampuni yako, kwenye shirika lako, kwenye taasisi yako. Umeona mambo hayo? Na ile pesa unayokuwa unaitoa huitoi kwa mtu yeyote, unairusha Vodacom moja kwa moja, na mtu yeyote ukishajiunga na mtu yeyote ambaye atakayekuwa ameingia na wewe, message itakupata kwa hata kama mkiwa watu 500, hiyo message itafika, fulani kaingiza kiasi fulani. Na mnapohitaji kutoa ile pesa, kuna makubaliano ambayo ni kwamba tunahitaji kutoa kiasi fulani, tunamkopesha mtu fulani kwa shida fulani, natoka pesa. Na hapo wataalamu wa tiba za asili, hakika tutaenda mbele, tutasonga mbele. Huo ndio umoja tunaoutafuta. Pia nikiwa kama kiongozi wenu, utake usitake, ndio hivyo hivyo, japo ni mfupi, tunahitaji wataalamu wale wa tiba za asili ambao ni wapigaji. Tafadhali watoleeni taarifa, wanaharibu kabisa tathnia nzima ya tiba asili. Tiba asili sasa hivi tunaonekana kama wezi, waongo, majambazi, watu gani? Kitu kama cha mtu hukiwezi, sema siwezi. Kama una kiwezo unaweza ukafanya kitu kingine kikakataa, kwa sababu wewe sio Mwenyezi Mungu. Na kila mmoja anaweza akawa na roho wake, spiriti zake, ana majini wake, ana mizimu yake, ana hivyo Mungu wake, wengine wana Mungu wengine. Umeona? Kwa hiyo inatakiwa kuweza kumwangalia kwa makini huyu mtu, nikipita hapa nikipita hapa nitaweza, okay, haya nitaweza. Lakini sasa unaweza ukawa unapambana na watu 60 nyuma yako ukashindwa, huyu hawezi kukuita tapeli. Hata hospitali wakienda kutibiwa wanakufa, na hata kama ulikuwa unadaiwa kahela ka kitanda unakalipa ndio uchukue maiti wako. Kwa hiyo tusilaumiwe sana. Ndio maana sasa sisi tukaamua kuwawekea wakili. Wewe yeyote ambaye uko katika TRAMEPRO na ukajiunga katika M-Koba, utanitafuta kama kwa ajili ya M-Koba, niandikie tu, nitumie message kwenye 0657 55 55 50. Niandikie message, niandikie tu M-Koba, mimi nitakupigia moja kwa moja ili kuweza kukupa mlolongo ni jinsi gani unaingia, unajiunga namna gani. Ina maana ukishajiunga tu wote kitaifa wanakuona, fulani leo kajiunga na kikundi chenu. Umeona? Na unapopata tatizo la aina yoyote, Sisi kama viongozi tuko tayari kukusaidia, lakini wale ambao wanaofanya majanga majanga haya, wengine wanakwenda kama labda hivi kuzuza, nimewasikia huko Kigoma, wanakwenda kuzuza, wanachomoa vitu, wewe ni mchawi, huyu alimuua nani, huyu alimuua nani. Lakini ningependekeza na serikali tusaidie kitu kimoja. Kuna wapiga ramli wengine ni wachungaji. Hata kwenye maredio mnawasikia, anakuambia kabisa, wewe hapo uko wapi? Niko nyumbani. Hapo uko karibu na nani? Na mama mkwe wangu. Mpe simu. Wewe huyu mtu ulimfanyaje? Ulimloga? Sijui namna gani? Hayo mambo yapo. Sasa kama sisi tumeblokiwa na wale wablokiwa, kwa sababu tayari ile ni ramli chonganishi. Uvae suti, uvae kanzu, uvae kaptura, uvae kapelo, kama unafanya jambo la uvunjifu wa amani, inatakiwa serikali ikushughulikie. Hapa nimezungumza mambo mengi. Nia yangu ni kwamba wataalamu wa tiba za asili tubadilike, tuwe na umoja, tupendane, tushikamane ili tuweze kusongesha gurudumu letu mbele, na sisi tuweze kuwa na vikao vyetu vya kujadili kwamba bwana, sasa hivi kuna watu wanasumbuliwa na saratani, tunafanya namna gani? Mimi najua hiki, mimi najua hiki. Tunaweza tukatengeneza, tukakaa kwa pamoja, tukatengeneza kitu kikaenda NIMR kule, kikafanyiwa uhakiki, ukapata nini? Ukapata usajili. Dawa yako ikapata usajili. Lakini sasa hivi unaweza ukalalamika kwamba oh, mimi nimetengeneza dawa inaitwa Bakora Tatu, lakini kuna mwingine naye kaita hivyo hivyo, kaweka nembo yangu ile ile na anauza, kaweka namba zake. Huwezi kumpeleka popote kwa sababu hiyo kitu yako haijasajiliwa. Ndio maana hata mimi watu wangu wa vitabu ninawashughulikia, kwa sababu mimi natunga, mimi ninahangaika, mimi usiku na mchana silali, ninaenda na kisajili kitabu kinatoka, mtu mwingine anakinunua kimoja, anapiga kopi, anauza PDF. Serikali mtuangalie jamani, na sisi wanyonge, mtuangalie. Ila mimi ninawakadimija tu sasa hivi nataka nianze kuwa na wakadimija. Asante sana. Kwa hiyo wataalamu wa tiba za asili, tupendane, tuwe na umoja, na usia wangu ni mmoja. Wale ambao ukiona kwamba kuna mtu ambaye anakanjanja kanjanja, kuna wale ambao wanasema kwamba ninatizama kwenye kioo kuangalia ndugu yako, na wale wanatumia nini? Wanatumia vile viazi vile wanaitaga nini vile viazi kama vitunguu fulani hivi, kisha pondwa pondwa ile na tiwa vizuri, ukinywa kidogo sana, hata ukitizama kwenye ukuta uliyekuwa unamuwazia ndiye utakayemuona. Sasa hiyo sio kioo, hiyo sio kioo. Ile inakuja automatically kumuona mtu kutokana na fikra ulizokuwa ukimfikiria, ndivyo itakavyokuja namna hiyo. Kwa hiyo hiyo sio tiba. Na ukimpa mtu mwenye pressure mbaya, hakika unamuua. Ukimpa mtu mwenye pressure na akawa hatumii pombe, utamuua, kwa sababu ule ni ulevi. Kwa pamoja, eh? Kuna wale ambao wanasema naomba dawa yangu niweke huku nikukadimije kwanza ndiyo dawa ifanye kazi. Hiyo sio tiba. Hakuna tiba ya kumwingilia mtu ndio iwe tiba. Kama umemlavi yu usimwambie, na yeye anaweza akawa amekulavi yu. Lakini ukimwambia hivi, bwana, mimi dawa yangu lazima nipake nani pale kwa jirani, halafu nifanye hivi ndio tiba, hiyo sio tiba. Watu wa hivyo jamani, muwatolee ripoti. Kama mnaogopa kuwatolea ripoti, hebu nifikishieni hizo taarifa na mimi nitafikisha kwa mkubwa wangu. Mkubwa wangu naye anajua atazifikisha kwa nani. Kwa sababu kama tunasema kwamba tunafanya utaratibu wa kupunguza maambukizi ya ukimwi, halafu unaambiwa kwamba katika ratiba ya mwaka huu madereva wa malori na waganga wa kienyeji wanaongoza kwa kuambukiza watu ukimwi. Tunaendelea kupata sifa mbaya. Namba yangu ambayo utaniandikia mkoba ni 0657555550. Andika tu Mkoba. Ukishaandika tu Mkoba, basi mimi nitakupigia moja kwa moja nikupe utaratibu, na tayari utakuwa umeshaingia kamili kwenye kampuni yetu, kwenye grupu letu. Tunafanyaje? Nitakupa utaratibu.
Pewa utaratibu. Una shida yako ya aina yoyote au una jambo ambalo unahitaji kwa ajili ya kuweza kupanua wigo wa kazi yako, na wewe angalau kama ni Babu Haji namna hii, basi tunaweza tukawasiliana ni jinsi gani uweze kufanya. Ilmu al-ghaibi, wanasema ilmu al-ghaibi, kila mtu kapewa elimu yake na maarifa yake. Elimu ni bahari. Elimu ni bahari. Kuna waziri mmoja alisema kwamba sasa hivi asilimia 65 mpaka 75 ya duniani watu wanatumia mitishamba. Tujiorganize, tununue poli, tuweke miti na iliyopo tuilinde, au tuiombe serikali. Mama yangu Samia Suluhu Hassan, mheshimiwa wangu mzuri, mama msikivu, jembe la Afrika. Kwa nini nakuita jembe la Afrika? Unajua katika Afrika yetu hii mama umetisha. Umetisha kama ukoma ule zamani ulikuwa unatisha sana zamani ukoma. Kwa sababu wakisema kwamba tunataka watu wawili Tanzania wenye historia kubwa kuliko wote kwa viongozi, wa kwanza ni Mwalimu Nyerere, wa pili ni Mama Samia. Kwa nini awe Mama Samia? Kwa sababu ni mwanamke wa kwanza kuwa rais Tanzania. Ni mwanamke wa kwanza kupambana na mambo mazito Afrika. Ni mwanamke wa kwanza mwanamke kupewa mambo matuzo na kupewa brigade ile nini big up na watu wa kule nje. Ni mwanamke wa kwanza wa kusimamia wa kusimamia hali za wanyonge kwa mambo yanayowapata mazito. Tumeona katika mafuriko ya mwaka huu, mama kafanya mambo ya ajabu sana, kafanya mambo makubwa sana mama yangu. Gharama zimetoka kubwa, watu wamewajali kwa muda muafaka, na wengine wanajengewa nyumba, na wengine wamepewa pesa kwa siri, na watu wamejitolea sana kuchanga na kuwahudumia wale watu, kitu ambacho hakijawahi kutokea katika Tanzania. Maafa huwa yanapatikana na watu wanakufa wengi, lakini itwa bahaya ntumanyike atupasile Bukoba alafu mpaka tusaidia bata munjune mungambile abahaya abahaya. Umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo. Wataalamu wa tiba za asili, ninaomba tafadhali tujitambue, na ninaomba tuwe na ushirikiano, na tafadhali tuwe na umoja, tuunde kitu chetu ambapo hii mkoba unaweza ukahitaji kukopesheka na ukakopeshwa. Unahitaji jambo la kusaidiwa la kiserikali, yupo wakili wetu atakusaidia. Unahitaji jambo la ushauri na kadhalika, utapewa namba za katibu, utapewa namba za nani. Umeona? So, katika hilo mwenyekiti ni mimi, unaweza kuwasiliana na mimi. Bwana wewe ndio wa kamati maalum, tunaomba 1 2 3 4 5. Basi mimi na bosi wangu. Alo bosi, samahani bwana, kuna 1 2 3 4 5. Sawa. Amesema hivi, namba yake hii hapo, wasiliana naye. Hivyo tutakwenda mbali na tutaheshimika. Zamani nakumbuka mtaalamu wa tiba za asili ukimkuta hana kiraka matakoni, huyo sio mganga. Ukimkuta anaoga na anapaka mafuta, huyo sio mganga. Tumeshatoka huko sasa. Ilikuwepo yale mambo ya kumchanja mtu kwa kutumia tule turuguha tule turugera tule. Wanachanja watu karibu 60 kwa kutumia chombo hiki kimoja. Hayo yameshafutika. Mtu anakuambia ukimchanjia mtu wembe dawa ifanye kazi. Temake naruguha hao buganga bugingira na unalimwa chale kweli kweli. Kuna chale mimi za utoto ninazo mpaka saa hizi. Nimeanza uganga mwaka 1992 nikapigwa machale na bibi yangu kizaa mama, mpaka leo ninayo kama ngeo. Lakini sasa hivi tunakwenda tunabadilika. Nashukuru sana wataalamu wa tiba za asili, ushirikiano unaenda unakuwepo, basi tushirikiane zaidi na zaidi na zaidi. Lakini wito wangu kwa wale wapigaji na wale wasindikizaji wa dawa, maanake wanasema dawa kuisindikizia. Kuna wale wanaopeleka wenzao makaburini, Wanaenda kuongea na mzimu, kumbe ni mtu huko huko kapitisha pipe, wanaongea nayo. Vyote hivyo tumekalishwa vikao, tumeambiwa wataalamu wa tiba za asili tunaongoza kwa mambo ya kudhulumu watu. Wataalamu wa tiba za asili tushirikiane kuyalinda mazingira, kwa sababu tunapoharibu miti hovyo, kwa baadaye utautafuta mkurungu hautaupata, utamtafuta shababila hautampata. Ndo mwanzo wa kuanza kuchanganya unga na dhafarani unauzia watu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kwa maoni zaidi unaweza ukaandika hapa hapa YouTube ili niweze kukujibu kwa faida na ya wengine. Ukifata kwangu inbox ukanitumia message, babu nilikuwa naomba kuuliza 1 2 3, hiyo sitokujibu, huwa sijibu message. Lakini ukiandika M-Koba nitakupigia moja kwa moja, au piga moja kwa moja niulize maswala ya M-Koba, nitakupa utaratibu wa M-Koba iko namna gani, M-Koba inakusaidia nini, M-Koba itakuinua namna gani, ili uwe na kilinge cha kisasa, utibu kisasa, utunze dawa zako kisasa. Asante sana kwa kunisikiliza. Naitwa Soda eti Soda yangine. Naitwa Babu Haji kutoka Tanzania, Buguruni Malapa. Ni mtaalamu wa tiba za asili na pia ni mtunzi wa vitabu vya tiba za asili na tiba mbadala. Asante sana kwa kundegereka soda ya ngeni. Waweja sana.